Hasa kwenye jimbo langu la Ndanda. Jimbo la Ndanda tumepata bahati ya kuwa na miradi mikubwa mitatu ya skimu za umwagiliaji, na mradi mwingine tayari umeshaanza na mingine bado ipo kwenye mobilization, kwa ya mobilization. Kwa hiyo ile miradi ni ya fedha nyingi sana na tunatarajia inakwenda kutoa ajira kwa vijana, lakini kwenda kufungua uchumi wa wananchi wa jimbo la Ndanda. Na ile miradi ipo kwenye ushoroba wa mto Lukuledi, ni wananchi wote wa vijiji vilivyopo kwenye mto Lukuledi wanakwenda kunufaika na ile miradi. Lakini changamoto iliyopo sasa hizi kwenye ule ushoroba wa mto Lukuledi, kumekuwa na uvamizi wa jamii ya wafugaji inayokwenda kutishia kwanza uhai wa ile miradi kuendelea. Hawa jamii ya wafugaji wamekuwa wakija na kundi kubwa la ng'ombe na mifugo ambao wanapitisha kwenye ile miradi yetu na kwenye yale mashamba na kutishia uhai na tija ya ile miradi kama ilivyokusudiwa na serikali. Sasa swali langu ni upi msimamo wa baraza hili la ushauri la mkoa kuhusu jamii hii ya wafugaji ambao wamekuwa ni tishio kubwa sana kwenye jimbo la Ndanda na hasa kwenye vijiji vyote vinavyopatikana kwenye ushoroba wa mto Lukuledi? Ninaomba nilizungumzie ni kuhusiana na makato ya shilingi 20 ambayo wakulima wamekuwa wakikatwa. Hii ni fedha ambayo sisi wenyewe tulikubaliana tukatwe shilingi 20 kwa ajili ya kwenda kuboost maendeleo yetu kule vijijini. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hii fedha tunakatwa kwenye mazao ya biashara, korosho, mbaazi na ufuta. Hatujakataa kukatwa hii fedha, lakini hii fedha imekuwa inachelewa sana kurudi kwa wananchi kwenda kufanya maendeleo. Mpaka leo hii bado malalamiko ni mengi sana kwa wakulima kwenye hii fedha, wanalalamika wameshakatwa pesa za mbaazi, za ufuta, lakini zile fedha bado hazijarudi kule zilikokusudiwa kwenda kufanya maendeleo. Kwa hiyo nitumie pia kikao hichi cha baraza la ushauri kukuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, tuje na azimio moja la kuwaomba hizi mamlaka ambazo zinashughulika na kukata hizi fedha kwa wakulima, tujiwekee muda kwamba mkulima tangia akatwe hiyo fedha isizidi siku 45 iwe imesharudi kule kijijini, kule kwenye kata, iende ikatibu yale maendeleo ambayo sisi tunakusudia.